Tobias, kwanza poleni kwa kupoteza mchezo nyumbani.
Asante.
Unafikiri kwamba nini ambacho kimepelekea mkapoteza mchezo?
Makosa tu ya sisi wenyewe, sio mtu wa kumlaumu. Sisi wenyewe tumefanya makosa kwenye safu ya ulinzi, na ukifanya kosa lazima uadhibiwe. Kwetu kili tu kwamba makosa yetu yametugharimu.
Hebu izungumzie kiufundi, mchezo ulikuwaje?
Tumecheza vizuri. Lile goli la dakika 45 ndilo ambalo limetupelekea sisi kupoteza mwelekeo.
Ndio.
Na
Kuna kipindi mlionekana kuwa wini, lakini baadaye mkaonyesha kupoteza umakini. Wewe kama afisa habari kitaalamu sana, unafikiri kwamba ni ubora wa Yanga?
nikili hivyo, Yanga timu bora na ilikuwa inasaka kwa udi na uvumba pointi 3. Kwa hiyo ilikuwa mchezo mgumu. Sisi tumefanya makosa, wenzetu wametuadhibu.
Mliahidi kwamba Fiston Mayele hawezi kutetema hapa.
Ukiangalia makosa ya ulinzi yamesababisha sisi tupoteze leo. Kwa hiyo tukili tu tumepoteza.
Unakubaliana kwamba Fiston Mayele ana kiwango hiko cha washambuliaji?
Moja ya washambuliaji wazuri kwenye ligi ya Tanzania. Kwa hiyo lazima tukili Yanga ina washambuliaji wazuri.
Unakaa na kauli yako ya kusema Yanga wasingeweza kushinda hapa?
Tulijipanga lakini mambo yamegeuka na siku hazifanani. Safu yetu ya ulinzi imewapa nafasi Yanga ameweza kutumia udhaifu wetu kupata ushindi.
Elezea sasa mchezo wenu unaofuata sasa wakati mko huku chini kabisa.
Ni kweli tuna nafasi mbaya. Tunafanya safari kuelekea Mbeya ambako tunakwenda kucheza michezo miwili dhidi ya Mbeya Kwanza na Prison. Kwa kile ni kazi ya mwalimu kuona nini kifanyike baada ya matokeo leo.
Nikushukuru sana Tobias.
Asante.
Okay, asante.